Post moja kati ya watu wa karibu na msanii wa Bongo Flava Abby Chams amekuja kumsupport leo.
Yeah.
Abby, inakuaje?
Nzuri kabisa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Umependeza sana.
Asante.
Okay.
Nimependa shati yako.
Okay, thank you so much. Okay, sawa.
Zaidi yako hiyo.
Leo umekuja kumsupport kaka yako Ommy Dimpoz.
Yeah.
Najua ni watu ambao pia mko karibu na mara nyingi tunaona mko close, mna have fun na vitu kama hivyo. Tuambie kuhusiana na kwanza na ukaribu wenu ulianza vipi mpaka mmekuwa close kiasi hiki?
Yeah. Yeah, mimi nilikutana na Ommy kwa mara ya kwanza pale nilipo sign deal yangu ya kwanza na Sony Music Africa, ambayo ni music label ambayo yeye pia yupo chini yake. Kwa hiyo when I signed the deal and nilienda South Africa, we had like a few workshops na team ya South Africa na yeye pia alikuwepo. Kwa hiyo ilikuwa, it was a nice way to meet him. Na tangu siku ile alikuwa ni kwa sababu nilisign deal yangu nikiwa like miaka 18.
Okay.
So nilikuwa mdogo bado and he alikuwa kama kaka yangu, alinishika mkono, anani advise, anani guide na mpaka leo ni kama kaka yangu. So much love and so much respect for him, yeah.
Okay. Mmekuwa karibu kwa muda gani?
I think, oh, sorry, I think inaweza kuwa miaka, kwa sababu sasa hivi na miaka 21. Kwa hiyo like 3 years now. Yeah.
Okay, sawa. Hamjawahi kurekodi ngoma hata siku moja pamoja na kwamba mko close.
Ah, nani amesema? Nani amesema hivyo?
Hatujaisikia au ipo tayari?
Hamjaisikia lakini zipo nyingi sana zipo. I think the plans are there kuzitoa, so we're just waiting for the right time. Lakini zipo and I can't wait for everyone to hear them. Alafu ni kali.
Okay. Okay, sawa. Exclusive leo umemzawadia zawadi gani kwenye birthday yake?
Alafu iko kwenye gari nimeacha kwa sababu najua sasa hivi tunaenda kuparty. Lakini afu unajua Ommy ni mtu ambaye is very generous. Hamna birthday yangu moja ameacha kunipa zawadi ama kunipa like a gift, hata akisafiri he always remembers me kama mdogo wake. Kwa hiyo na yeye ni mtu pia ambaye I have to, kama tunafanya kama competition fulani, kama mwaka jana nilipa kitu fulani, nasema aya, sasa kwenye birthday yake na mimi pia I have to do better. So nimeacha kwenye gari, so baadaye hopefully I'll be able to give it to him.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. By the way, kuna festival sasa hivi nyingi zinaendelea, lakini pia Abby hatujamuona kwenye festival hata moja. So wameshindwa kukufikia, labda gharama ziko juu, kwa sababu sasa hivi moja kati ya wasanii ambao pia tunawaangalia expensive ni pamoja na Abby Chams. Gharama wanashindwa kukufikia au ikoje?
No, I think kila kitu ni makubaliano. So the festivals, nitasema tu watu just stay tuned, lakini unajua kuna mazungumzo zinaendelea. So yeah, you guys will see me. Mtaniona tu. Labda sio not right now, lakini mtaniona for sure. Yeah.
Okay, sawa. Abby pia ni mtu wa fashion, Roger. Anapenda kuvaa, anapiga picha kali na miongoni kati ya picha ambazo zimezungumzwa sana ni picha ambayo umevaa alafu huku nyuma kumeandikwa
Yeah, unajua naona nimechelewa party. Ngoja nirudi kwenye party. Asanteni sana.
imeandikwa
Izungumzie kidogo tu
Mungu
ile picha
Abby.
awabariki sana sana, ninawapenda
Abi
Au ni nguo zako ambazo pia unazileta?
sana sana. Unajua fashion is everything. Unajua kuna nguo tunazivaa tu kupendeza.
ile
Yeah, that's it.
Abi bwana.
Ni mshikaji wenu na mnaamini anaweza kuwa bilionea namba moja. Kuna mwingine anasema hawa wanafurahia mwenzao kuweka hiyo ndoto ya kuwa bilionea namba moja. Wao vipi?
Of course mimi mwenyewe na ndoto ya kuwa mtu mkubwa, kuwa pia bilionea.
Tumekuja kwa ajili ya Ommy hapa babu. Wewe vipi? Tumekuja saa 1 hapa. Kama unahangaika sana.
Mimi ndoto yangu tu niwe bilionea, niishi vizuri, nisaidie watu wangu basi.
Ommy, kuna video yako inaonekana kama unakwepa bili na watu wengi walisema ile video na wewe mwenyewe ukaja kuipost. Ni kweli ulikuwa unaikwepa ile bili?
Piga
Wewe unaweza kuwahudumia Wasafi wote? Labda nikuulize madam.
Ni kweli, kwa hiyo ulikuwa unakwepa.
ilikuwa ngapi ile?
Ndio.
Maana
Ilikuwa nasema
Sasa pale wewe unakataje kwamba sio mimi yule?
watu wanaamini una pesa.
Na ilikuwa kama bei gani ile bill?
Ni mimi na nilikwepa.
Ilikuwa kama shilingi ngapi kwani?
ngapi?
Kama milioni 6. Kaka.
Lakini watu wanajua Ommy anaishi expensive life.
Wewe una hela.
Swala sio kuishi expensive, ndio maana unakuta wazungu wanagawana bili.
Kwa wana walikuachia wewe.
Unaelewa? Ukiendekeza mambo yale unaweza ukasikia bwana chupa nikachukua video. Video mbona tujaagana kama unakuja hapa. Kwa hiyo all in all ni kwamba mimi nilikuwa mwaliko. Kwanza lazima kwa unapoalikwa kwamba everything ilikuwa under wow. Sasa mhudumu kaamua kuniteua.
Ulipa bili.
Na ndio maana Onesmo akaipoa akaipeleka kwa mhusika. Why nilipe? Mimi ni nani?
Aliona hiyo tajiri.
Alafu unaanzaje kwanza kulipa tajiri mbele ya mtu tajiri namba 1 duniani? Ukosefu wa adabu.
Sawa, hatuja.
Unamwachia tajiri alipe.
Okay. Sawa, tuambie by the way, mmerudia na washikaji wako na Diamond Platnumz. Mmesha rekodi ngoma tayari labda?
Nyingi sana.
Okay.
Kwa hiyo zikianza kutoka zinatoka tu kama hizi zinavyotoka za Juma Kwa hiyo Yani unaona siku hizi tuna post tuko ma studio ni kwa ngoma zitatoka tu.
Ah.
Wala usijali.
Ommy, kuna picha umeshare leo uko na Joe 001 pamoja na Mama Janet. Tunatamani kujua ile ilikuwa ni nini?
Tulikuwa dina pale kwa mama yetu Mama Janet Magufuli, alitualika tu dina ya kawaida tu ya kifamilia. Kwa hiyo yeah, na kama unavyojua Mheshimiwa alikuwa pia hapa kikazi, alikuja kwenye mambo ya nafikiri mambo ya ni waziri ambaye anahusika pia na mambo ya marine wanasema. Kwa hiyo alikuwa amekuja hapa na akaenda mpaka Mafia, na pengine anaweza akawepo leo hapa yeah.
Akawekwa hapa.
Wimbo gani unazindua Jumatatu? Ndio kuna wimbo unakuja ni kesho.
Inakuja na anakuja na msanii mkali ambaye anaongoza kwenye katika wasanii watatu unaojua hapa Bongo wakali, basi mmoja wapo yupo kwenye hiyo nyumba.
Alikiba, Harmonize, Diamond.
Wewe unavyojua katika hao watatu nishakwambia, na katika ile best male of the year
Yumo.
katika ile category ndio nimefanya naye.
Yupo. Yupo PKP, sio?
Tuna
Kwenye hii TMA, yani mtu uliofanya naye collab
TMA. Kwa hiyo ni collab kwa maana hiyo kuwasaidia Watanzania. Ni collab ambayo huenda itamhusisha Harmonize, Diamond, Jay Melody, Marioo ama Alikiba.
katika wale sasa tusi nani tu ile, ila katika wale mmoja wao ndio.
Si ndio?
Yeah.
Hatuja kuona na mtu yote msanii wengine, wengine wanakujaga na wasanii, hata wewe mwenyewe unashiriki pati zao nyingi. Kwa hiyo leo umeingia mwenyewe.
Na anaweza kusema ni kwamba kama umegundua wasanii wengi wako kwenye show.
Vichwa
Kuna wasanii ambao tayari wako Ruangwa, kuna wasanii ambao wako nani, wako kwa nani ambao wameondoka leo jioni, kina nani wameenda Mwanza. Kwa hiyo nilialika, na mimi to be honest, party haikuwa sio kwa sababu ya wasanii wenzangu, washikaji wasema tu Dimpoz and Friends, kusema kwamba na artist wenzangu. Kwa hiyo yoyote anaweza kuja, you never know, anaweza kaibuka hata Jux hapa, anaweza kaibuka nani. Kwa hiyo yote anaweza kuja.
Speaking of Jux, tunamwona yuko serious sana na mahusiano yake. Na wengine wanasema ameshatoa mahari. Chochote ambacho ungependa kumshauri Jux kama wewe ambaye umetangulia kwenye ndoa?
Namtakia kila la heri, na nafikiri mahusiano haya Watanzania wameyapokea vizuri, sio tu hapa na Nigeria.
Bila vipi kaka? Una stendi? Macho tulia macho. Macho una wenge. Kuna mke huyo vipi?
Kwa hii kama chura wamepigana teke. Kwa yeye mwenyewe sasa atumie hii moment vizuri. Hii mahusiano yataleta vitu vingi sana. Huwezi amini, kuna hadi Mnigeria mmoja blogger alini DM, kaka, naomba tufanye interview, kabidi nimtumie Jux, nikamwambia matunda yako.
Okay, bili ya ndani vipi? Bili ya leo ya ndani.
Bili ya ndani sasa nawaalika watu wote kwamba bili ya leo tunampelekea tena tajiri namba 1.
Ommy, what the special ambacho pia leo unajivunia na nimeona like kama GSM wamekuzawadia zawadi, si nadhani ni iPhone ile I think, si ndio?
Unajua mimi uzuri wake nimezaliwa mwezi mmoja na iPhone 4.
Usisahau ya kwako.
Ah.
Kwa hiyo ile ikiingia nakuta ile zawadi kama haikwepeki.
Oh, so iPhone 16.
Yaani kama saizi nimeahidiwa zawadi za iPhone kama 6. Umeshanielewa? Kwa nitakachokifanya wakati wa kutoa ngoma na mimi nitatoa zile hata iPhone 5. Sawa.
Ah, kwa mashabiki au?
Jamani nasubiriwa ndani.
Okay, poa poa.
Sawa.